Miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi sana sasa hivi wanavifuatilia kupitia mtandao wa YouTube ni kuhusiana na ngoma ya Dogo Founder TZ, ambayo ngoma hii imepata airtime kubwa sana na mileage kubwa kutokana basi na uzuri wake ambao maudhui yameweza kuimbwa mule ndani. Sio tu maudhui, hata creativity ambayo imefanyika mule ndani kuhusiana na Dogo Founder TZ alivyoweza kupita kwenye ngoma ile. Basi ni kitu ambacho kimeibua hisia za watu wengi sana na hata kuweza kuifanya ngoma hiyo kwenda mbali zaidi ya vile ambavyo ilikuwa inatarajiwa hapo awali. Sasa ngoma ile toka imetoka sasa hivi ni kama wiki kadhaa zimeshapita, inaenda karibia mwezi sasa, na miongoni mwa vitu ambavyo vinatia moyo sana ni ngoma hii kuweza kuwa na zaidi ya watazamaji 1,500,000 kwenye mtandao wa YouTube kwenye akaunti ya Dogo Founder TZ. Sasa licha ya kuwa na watazamaji hao, lakini watu wengi zaidi wamekuwa wakifanyia challenge mbalimbali hasa hasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo mtandao maarufu kabisa kwa challenge ambao ni TikTok. Basi wamekuwa wakitumia nyimbo ile kwenye clip mbalimbali kuweza kujirekodi, kuweza kutumia kwenye clip ile kwenye mambo mbalimbali ambayo wamekuwa wakiyapost. Hii ni kutokana na kupush kwa namna moja ama nyingine ngoma ile, kwa sababu watu wengi zaidi wanachofurahishwa nacho ni umri mdogo wa Founder TZ akiwa na miaka 14 na kile ambacho anakifanya, kwa sababu kwa hali ya kawaida kwa umri wa miaka 14 kuweza kuimba mistari mikubwa kama ile sio kitu rahisi, kwa sababu ni kitu ambacho kinahitaji ufikiriki wa aina yake. Inawezekana kwamba mtu mwingine anaweza akawaza kwamba ni ugenius wa Founder TZ ambao wanao, lakini kweli ni kwamba ni Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kumbariki Founder TZ hadi kuweza kuwa mtu wa namna hii. Sasa hii ni kubwa sana kwa Dogo Founder TZ kwa sababu hivi sasa tayari ameshirikishwa kwenye ngoma ya Msukule, ngoma ambayo ameimba na Y Prince, na ngoma ile mpaka sasa hivi imepata mileage kubwa sana na kuwa na zaidi ya watazamaji 100,000 kwenye mtandao wa YouTube. Kwa kweli Founder TZ anazidi kutiririsha ukubwa wake katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania, huku zaidi akiwa na mashabiki wengi pale nchini Kenya, Tanzania, Marekani, Kongo, Msumbiji, Zambia pamoja na Burundi, hata Rwanda pia kuna watu ambao tayari wameshazoea kumfuatilia Dogo Founder TZ. Sasa hichi kipaji ambacho kinaonekana hapa ni kipaji halisi kutoka pande za Nyarugusu pale mkoani Kigoma, ambapo Founder TZ historia ya maisha yake ilianzia baada ya kuweza kuonekana kuimba cover za wasanii mbalimbali akiwemo Kontawa, lakini vile vile hata kuweza kuimba nyimbo za Diamond Platnumz ikiwemo Enjoy na Zuwena, kitu ambacho kimewavutia sana watu wengi na hata Babu Tale kuweza kumpa shavu la kumpeleka shule pamoja na kumsaidia kuhusiana na kurekodi EP. Sasa hii ni ZTV. Cha muhimu kabisa ni kuweza kuwa karibu na chaneli yetu pendwa kabisa, ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu, basi usiache kusubscribe mtazamaji, kulike video zetu, komenti pamoja na kushare.